Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zetu ambaye unafuatilia katika chaneli zetu ama katika chaneli yetu kila siku, na kisha uko na sisi na ziko taarifa nzuri ambazo unazipata, lakini pia iko elimu kubwa ambayo unaivuna hapa katika chaneli hizi. Karibuni sana. Mimi naitwa Jamal Din, mbele yangu niko na Shekhe Suleiman Mbogo bwana. Alivyovimba hapo sasa, kuna madini mengi sana tunayapata. Hakikisha una like na subscribe kupitia YouTube channel yetu na utufuate katika mitandao yetu yote ya kijamii kwa kufuata jina ambalo unaliona la channel kwa sasa, ili mambo yawe mazuri zaidi. Shekhe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Sauti yako iko mbali, sogeze hii, sogeza kwako kabisa, sogeza kabisa, bado tena.
Naam.
Hapo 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 hapo. Salamu alaikum Shekhe.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema za siku mbili tatu, mambo yanaenda.
Kwema kabisa. Namshukuru Allah. Salama kabisa.
Karibu sana bwana. Leo tunahitaji elimu kubwa sana kutoka kwako, na tumekupa muda na wewe umetupa muda pia kuweza kutupa elimu kubwa. Swali langu la kwanza, kwa sasa yako mambo mengi sana. Mashehe mbalimbali wenye elimu tofauti tofauti wanazungumza mtandaoni, lengo kubwa ikiwa ni kuwaelimisha watu na watu kuweza kufahamu ni nini ambacho anatakiwa kifate. Nataka tuanzie hapa. Shiriki ni kitu gani?
Shirki kwa maana shirki ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kama vile kumtegemea, yani kutegemea kitu kisichokuwa ambaye asiyokuwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio inakuwa shirki, aidha katika ibada na katika mambo mengine, yani hasa katika ibada kama kumuomba na kumtegemea asiyekuwa Mwenyezi Mungu ama kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema hapo kwamba anasamehe madhambi yote isipokuwa kumshirikisha, kwa maana utakuwa umemdogesha Mwenyezi Mungu kwa kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio maana ya shirki na mambo mengine zaidi ya hayo.
Kabla tulifanya kipindi mimi na wewe, tulizungumzia vitu vingi, tuligusia haswa upande wa pete, tukagusia majini kidogo, watu wakapata elimu, lakini wako mashehe wamekuja kukupinga. Wengine wamekuja wakizungumza kwamba kile kitu ulichokitoa si kweli. Nataka nifahamu vitabu ambavyo mnasoma mashehe kwa ajili ya kuileta elimu vina utofauti?
Hapana, vitabu viko sawa, isipokuwa tu inawezekana pia shekhe anaweza akawa amesoma kitabu, lakini pia ni mwanadamu anaweza akasahau. Lakini pia vitabu viko vingi, inawezekana kakisoma kingine hajakisoma. Lakini niseme tu kwamba mimi sijapingana na mashekhe, na litofautisha pia, na kuna neno nimelitumia ambalo lilikuwa lengo langu ni kutumia kwa wale ambao si watu wa dini, ambao pia walikuwa wanaingilia mambo ya dini. Nikazungumza, kuna neno nimelitumia kwamba mbugila mbugila, ili haya maneno tulikuwa tunatumia sana kwenye mihadhara zamani, na yupo mhadhiri ambaye ni marehemu, Mungu amrehemu huko aliko, Imani Petro. Mbugila mbugila ugenda na yago Tanganyika mzuruleni. Alikuwa anapenda kuitumia neno hili kwa wale ambao sio watu wa dini afu wanaingilia mambo ya dini.
Ya dini.
Kusema kweli mashehe mimi sikuwagusa, nilisema kuna mashehe tunawaamini, tunawakubali, tunawaheshimu. Nadhani katika kauli zangu za mwanzo sikumkusudia shehe wa namna yoyote. Kwa hiyo kama kuna mtu toka amejiingiza kwa kikundi hilo, basi yeye atakuwa amejiteua akajitoa kwenye kundi la mashehe akajiingiza kwenye kundi la mbugila mbugila. Lakini mimi sikukusudia mbugila mbugila kwa maana ya mashehe.
Kwani Mbogira Mbogira ni nani?
Sijakusudia. Yaani mbugila mbugila ni wale watu wa kuvamia vamia mambo ambao hawajui, yani si Waislamu kwa maana hiyo. Sasa kama kuna mtu atakuwa ameguswa akaingia humo, sawa sawa tu kwamba umetupa jiwe gizani, basi wewe ujue jiwe limemkuta.
Gizani.
Lakini sikumkusudia shekhe wa namna yoyote. Mashekhe na waheshimu kwa namna ya elimu walizokuwa nazo, ukubwa waliokuwa nao na heshima zao, na huenda mimi nikawa sina chochote mbele yao. Kwa hiyo mimi siwezi kumdogesha shekhe wa namna yoyote ama Muislamu yoyote, isipokuwa tu kama kuna mambo tunaweza tukapingana labda kimtizamo ama kimsimamo, tunaweza tukapingana juu ya hilo, lakini huwa tuna kawaida ya kuwaheshimu viongozi wa dini wa namna yoyote. Naam.
Sawa. Karini amezidi kuwa shida kwa watu. Watu wengi wanasema Karini ni kiumbe ambacho kinamuongoza mwanadamu kufanya mambo mabaya. Lakini wewe ulisema kwamba wako wawili kama sikosei, kuna mzuri na mbaya, au huyo huyo anaweza akawa mzuri au akawa mbaya.
Sasa nataka tufahamu zaidi. Nafikiri utakuwa umeziona comment za watu, umeona baadhi ya mashehe waliofanya kuhusiana na hiyo karini. Nataka tufahamu zaidi, hasa karini ni nani na anafanya kazi gani?
Ukimkuta mtu anatoa tafsiri kwamba karini ni shetani, atakuwa yeye amejisahau. Sisemi hana elimu, huenda tu amekurupuka kwa labda, yani alikuwa na haraka au alikuwa na pupa ya kusema, kwa sababu neno karini kwa tafsiri ya Kiarabu haina maana ya shetani. Neno karini, hata mtu rafiki yako unaweza kumuita karini, karini. Ukiweka yeye mbele ina maana ni rafiki yangu ama mwenza wangu. Kwa hiyo neno karini haina maana ya shetani. Kwa sababu gani nayazungumza hayo? Ukisoma katika hadithi katika Sahih Bukhari, ukisoma katika isnadi ya Jarir ibn Jariri, anasema mithla hadithihi ghaira anna fi hadithi Sufyan, yani ambao ukija katika hadithi ambayo tofauti na hadithi ya Sufyan anasema waqad ukila qarinuhu min aljinni wa qarinuhu min almalaika, kwamba kila mtu amewekewa karini wa aina mbili, kuna karini katika malaika na kuna karini katika mashaitani, katika malaika. Kwa hiyo haina maana karini kuwa ni shetani, na kama ukisema karini maana yake ni shetani anakuongoza katika mabaya. Kwa tunaona katika zama za Mtume sala salam naye aliulizwa akasema anaye, lakini wa kwake Mwenyezi Mungu amemsaidia kusilimu na hamuamrishi isipokuwa yaliyokuwa mema. Lakini pia kuna tafsiri ya neno kuamrisha. Kuna baadhi ya comment niliziona kwamba kuna swali fulani hivi aliulizwa Dr. Silula kwamba wewe unamiliki, japo kwa kauli yake hajawahi kusema, ila wasemaji ndio wanasema unamiliki majini. Kwa hiyo wakawa wameuliza swali. Kuna comment fulani hivi niliona, na kuna mtu mwingine pia alinitumia katika simu akawa anashauri. Kuna dada mmoja yuko Zanzibar, kuna maneno alijaribu kushauri akawa ananielezea na nini. Miongoni mwa hayo aliyozungumza, wapo wengi ambao mimi wanafuata pia inbox, kwa sababu wengi wana mazangu wanazo. Wakasema kumuamrisha, maana ya kuamrisha maana yake unamiliki. Haya maneno sio kweli, kwa sababu kama kuamrisha kuna maana ya kumiliki, basi tuamini kwamba hata Mtume swalla salam alivyosema yule karini ambaye Mwenyezi Mungu alimsaidia mpaka akasilimu, hamuamrishi mtume ile aliyokuwa mema. Sasa kama mtume anaamrishwa na jini, hali ya kuwa yeye ndio kaletewa Uislamu, ndio anaofundisha. Kwa hiyo kama kila anayeamrisha anakuwa anamiliki, ina maana Mtume swalla salam alikuwa anamilikiwa na jini. Kwa tafsiri ya kwamba kuamrisha ina maana ya kumiliki sio kweli. Naamini hata wewe unaweza ukaniamrisha jambo, bwana Shembogo, kama unapitia Kariakoo, naomba nijie na maiki aina fulani. Naomba usifike hapa unjie na maiki. Umeniamrisha jambo nilifanye, lakini ina maana unanimiliki.
Ni kweli.
Kwa hiyo tafsiri ile sio tafsiri sahihi ya kwamba kuamrisha kitu ina maana wewe unakimiliki, sio kweli. Haya sio kweli, haya maelezo si sahihi. Lakini tukija katika neno karini, kama karini, kuna karini mina jini wa karini mina malaika. Kwa hiyo kuna karini. Sasa unaposema tu karini maana yake ni shetani, maana yake basi hata Mungu amemweka malaika shetani. Hii tafsiri sio sahihi. Nadhani kama waliotoa comment walikuwa wametoa hata labda wamepitiwa, niseme tu wamepitiwa, nitumie lugha hiyo, wamepitiwa au kutokuelewa au kuwa na elimu na jambo hilo, kwa sababu neno karini lenyewe ina maana ya rafiki au mwenza, ndio tafsiri ya neno karini. Sasa swala la kwamba huyu karini anakushawishi mabaya au anakushawishi mazuri inategemea, kwa sababu na ndio maana tunaambiwa pia tufanye mema, kwa sababu yule karini naye huwa anaiga kutoka kwako.
Okay.
Ukiwa unafanya mema naye anafanya mema, anakuiga wewe pia. Kwa hiyo pia tunatakiwa kufanya mema, na ndio maana hii tunayozungumza pia zipo hadithi nimeeleza kwamba kuna baadhi ya maswahaba wakati walikuwa wanafanya ibada akiwa shambani, aliambiwa apige adhana kwa sauti hata akiwa anaswali peke yake, kwa sababu pia wapo baadhi ya viumbe ambao wakisikia adhana wanakuwa shahidi siku ya Kiyama. Kwa hiyo hata hiyo karini pia hapo anaingia, kwa sababu ni miongoni mwa viumbe ambao wanakusudiwa pia kusikia adhana. Kwa hiyo wapo karini ambao wema pia, kwa sababu hadithi ya Mtume swalla salama alikuwepo karini, alikuwa wema mwema, lakini haina maana tafsiri ya karini kwa maana ni shetani. Kwamba tafsiri yetu ya Kiarabu neno karini maana yake ni rafiki au mwenza, lakini haina maana ya shetani. Naam.
Sawa. Tuzungumzie sasa hili la Nabii Suleiman kwamba kuna baadhi ya quotes nimeziona za watu wanasema kwamba na Nabii Suleiman miujiza yake ya pete ilitokea na ikaishia hapo, haikutakiwa kuendelea.
Naam. Naam.
Kwa kama watu wanaendelea kufanya mambo kama aliyokuwa anafanya yeye kupitia pete, hiyo ni shiriki. Na wakagusia kwamba hata fimbo ya Musa ilikuwa na maajabu, lakini ilitokea ikafanya maajabu na haipo tena. Lakini leo hii tunaona watu wana mafuta yanaitwa fimbo ya Musa, watu wana nini, wana vitu vingi tofauti tofauti. Inasemekana hawa watu wote wanafanya shiriki. Hili nalo limekaaje la kuendelea kuamini mambo ambayo alikuwa wanayafanya baadhi ya manabii waliokuwa na miujiza mikubwa ya namna ile, kama Nabii Suleiman alivyokuwa akiamrisha majini, Nabii Musa ambavyo alikuja na hiyo fimbo, alivyopewa hiyo fimbo yake ikawa inafanya maajabu. Tuzungumzie kwanza ya Nabii Suleiman.
Labda mimi hapa nizungumzie jambo moja. Kwanza sitaki nimzungumzie mtu kama mtu binafsi. Nataka tu nielimishe watu kwanza wajue. Nadhani katika kipindi cha kwanza uliwahi kuniuliza swali. Ni kweli sisi Waislamu tunamfuata Nabii Suleimani?
Ndio.
Lile swali sikutaka kulijibu kwa wakati ule kwa sababu nilikuwa naona wakati wake ulikuwa hujafika. Lakini kimsingi ni kwamba Nabii Suleiman tunamfuata kwa ushahidi. Tunamfuata. Na tunamfuata vipi? Na ndio maana hili ni jambo ambalo hakuna mtu anaweza akapinga. Ukiacha tunaitalifiana katika baadhi ya mambo mengi kimadhehebu ama misimamo, lakini katika hili ambalo nitalitolea tafsiri hili nadhani wote hakuna atakayelipinga. Tunamfuata Nabii Suleimani wapi? Hasa katika mambo ya tiba. Wasoma ruqya wote, wote, nasema wote, yani wote hawawezi kusoma aya za ruqya wakamtaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haijawahi kutokea na hakuna aya hiyo. Mfano, ukisoma Qur'ani sura ya pili aya 102, Mwenyezi Mungu anasema baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleimana, kwamba wakafuata yale waliofuata mashaitani wakamsingizia Nabii Suleiman. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, na Suleimani mwenyewe hakukufuru ila mashaitani ndio waliokufuru. Hii aya ni ndefu, lakini ndio aya miongoni mwa aya maarufu za ruqya. Sasa mtu anapokuwa anakuambia kwani sisi tunamfuata Nabii Suleiman, basi kuna kipengele za hajui au hajielewi ama hajitambui, kwa sababu huwezi kusoma ruqya, lazima utatumia aya zile zile za kumfuata Nabii Suleiman. Na ndio maana aya ikaanza kwamba wakafuata yale waliofuata mashaitani wakimsingizia Nabii Suleimani kwa hizo elimu zao za nini, za uchawi, lakini Suleimani hakukufuru. Kwa hiyo kuna makundi mawili. Kuna kundi la kwanza linawafuata mashaitani ambao walikufuru wakamsingizia Nabii Suleimani kwa hizo elimu zao za uchawi, hali ya kuwa Suleimani hakukufuru. Lakini kinyume cha hivyo ni kwamba aya hizi ndio wasoma ruqya wote wanazifuata. Kwa hiyo tunamfuata Nabii Suleimani pia katika tiba, na sio huyo tu. Kuna aya pia zinamtaja Musa, Rabbi Musa wa Harun. Zipo aya takriban 7 ambazo zinamtaja Musa na Haruni akiwemo pia na Suleiman. Kwa hiyo unaposema kwamba sisi hatumfuati Nabii Suleiman, mbona katika ruqya hakuna watabau ma tatlu shayatinu ala mulki Muhammad? Hakuna aya hiyo. Lakini aya inamtaja Suleimani, maana yake hata yeye mtu yoyote ambaye anasoma ruqya, labda kama anayezungumzia hoja hizi, labda elimu ya ruqya atakuwa hana. Lakini kama elimu ya ruqya anayo, miongoni mwa aya ambazo zinatumika kubatilisha inna Allaha sayabtuluhu, utakuta aya za kubatilisha zote zimemtaja Musa na Haruni. Kwa hiyo ni kweli kwamba Suleimani tunamfuata kivitendo, kwa maana katika tiba lazima utaje aya ambazo ukiacha sura Fatiha, na hii pia nitakuja kuielezea siku nyingine, ina mapana, ni mada nzima ya sura Fatiha. Lakini aya hizi za kubatilisha uchawi, aya ambazo za kuondoa uchawi ni aya ambazo miongoni mwao utakuta ni aya ambazo anatajwa Musa, Haruni na Suleiman. Sasa hakuna aya hata moja ambayo inasema watabau ma tatlu shayatinu ala mulki Muhammad, haipo hiyo aya hiyo. Lakini ni kwamba anayezungumza huenda hana elimu au lengo lake labda ni kutaka tu kujionyesha yeye anajua na kutaka kuwadogesha wenzake. Lakini cha msingi tu ni kwamba hakuna ambaye atanipinga katika hili. Na kuhusu hoja ya kwamba Suleimani tunamfuata, ni kweli Suleimani tunamfuata hasa katika tiba. Tunamfuata Suleimani kindaki ndaki, sababu aya miongoni mwa aya maarufu ndio aya ya Qur'an sura ya pili ya 102. Hizo ndio aya maarufu.
Wasoma ruqya wote hizi aya lazima wazisome. Kwa hiyo lazima tumfuate Suleimani, kwa sababu kuzungumzia mambo ya uchawi pia inakuja uchawi katika zama za Suleimani, kipindi cha Musa, ndipo ambao Musa alipewa muujiza wa kuwashinda wachawi, ndio aya zinazotumika katika ruqya. Kwa hiyo katika hoja ya kwamba katika tiba tunamfuata Suleimani, tunamfuata Haruni na tunamfuata na nani? Na Nabii Musa. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo halipingiki. Labda tu mtu aamue kupinga kwa utashi wake na kutaka labda kujionyesha yeye labda anajua kuliko wenzake. Lakini nilichokusudia kujibu hili swali nimelikusudia kwa sababu nahisi kama limefika wakati wake kulingana na comment ambazo tumeziona kwamba inaonekana labda tunamkwepa Suleimani katika sehemu, inaonekana kwenye pete tunamfuata. Sasa katika swali lako sitaki kuzungumzia huku kwenye fimbo sio ya Musa sio nani, inawezekana tu pia ni majina ya dawa. Mtu anaweza kaamua kuita jina lolote tu. Kwa mfano swala la pete kama limeishia, nitanukuu hadithi moja, zipo nyingi, na kitabu kinaitwa Al-Ahjaru Al-Karimat. Al-Ahjaru Al-Karimat. Kuna kitabu kinaitwa hivyo, lakini zipo hadithi nyingi, labda mtu tu aje aidha aidhaifishe hiyo hadithi, lakini hadithi zipo, sio moja wala sio mbili, ila nitanukuu moja katika siku ya leo, katika sehemu ambayo kichwa cha habari nasema istihbabu takhattumi bil aqiqi wal aqiqi al ahmar. Kwa hiyo ushauri ambao unaonekana ambao imeelezwa katika kuvaa pete, lakini pete katika kito cha ahmar, yani ni kito chekundu. Nasema an Abi Abdillahi sallallahu alayhi wasallama, an Abdillahi alayhi salam qala qala Rasul sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Abdillahi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema takhattumu bil aqiqi fa innahu baraka, kwamba vaeni kito cha aqiqi kwa sababu hiyo aqiqi ina baraka. Hiyo ni pete. Kwamba vaeni kito, yani pete ya kito cha aqiqi kwa sababu ndani ya hiyo aqiqi kuna baraka. Waman takhattumi bil aqiqi yushiku an yuqdha lahu bihusna bil husna. Kwa hiyo mtu ambaye anavaa, mwenye kuvaa hiyo pete, basi ni mtu ambaye anaelekea katika kukidhiwa baadhi ya mambo mema. Kwa hiyo pia hadithi zimeeleza ni nyingi, lakini vipengele hivi sitaki kuvizungumzia sana, huwa navikwepa kwa sababu naweza kauliza mbona wewe hujavaa? Na ndio maana hii mada huwa mara nyingi nakwepa kwepa sana kwenye pete. Mimi sijaamua kuvaa, lakini si haram. Lakini kusema kwamba pete imeishia kipindi cha Nabii Suleimani sio kweli, kwa sababu hadithi zipo. Labda waje tu watu wadhaifishe hizo hadithi, lakini hadithi zipo na Mtume alikuwa anavaa na alikuwa haitumii tu kama urembo tu, kwa sababu wengi walikuwa wanazungumzia. Na haya mawe, kuna siku tu nikipata muda, sikutegemea swali hilo, ningejipanga ningeyazungumzia mawe karibuni 12. Na miongoni mwa haya mawe na kazi zake, kuna lingine nitakuja na jiwe moja nitalionyesha kazi yake, na hapa litafanya kazi ukiwa unaona. Yani mfano kwa kule Tanga kuna mawe yanaitwa Black Stone. Kuna ndugu yangu mmoja amejai kuzungumzia hii mada. Lakini ile Black Stone ni jiwe ambalo faida yake pia lina uwezo wa kunyonya sumu. Ina uwezo wa kunyonya sumu. Nitakuja na kipande kimoja cha mawe hayo. Kwanza ukiligusisha kwenye ulimi linakamata. Yaani ukileta hapa linakamata ulimi. Na mpaka ulichomoa hivi ndio linaachia. Kwa hiyo mtu aliyeng'atwa na nyoka, ukiliweka lile jiwe linaganda. Linaganda kwa sababu ile sumu ya nyoka. Sumu ikiisha jiwe linaanguka. Na tayari mtu anapona kwa kutumia jiwe lile lile. Kwa hiyo haya mawe yana faida na yameelezewa kwa mujibu wa elimu ya tiba. Kwa hiyo mtu anaweza akaharamisha kitu kwa sababu tu hana elimu nacho, lakini ni kwamba mawe yana faida. Na ndio maana hata zamani kuna maradhi yalikuwa yakitokea, mtu anavalishwa lingi, yani kuna mtu alikuwa anapata anapata maradhi ya kutoka majipu na vitu vingine. Kuna vitu ambavyo alikuwa akivalishwa kama lingi, akivaa yanakauka yale. Kwa hiyo ni kuonekana kweli katika elimu kama hizi ni kwamba kuna faida pia inapatikana, lakini inawezekana kwa mtu kuto kujua hili jambo ukalifanya ni shirki, lakini si shirki.
Okay.
Inategemea tu na elimu ya mtu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo vimeelezewa, lakini inawezekana wewe huna elimu nayo. Sasa wewe ukaamua kuwaitia watu motoni. Tena watu wanadiriki kumuonyesha Dr. Sule bwana, Yule ni mshirikina mchawi kabisa yule. Mshirikina. Unaposema mshirikina maana yake anamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, maana yake unamtia motoni. Yaani mtu anarahisisha kumtia mtu motoni, utazani kwenye huo moto kuna kuni zake ameingiza mle, anatumia labda anamshauri Mungu kuni zake nazo zitumike kuchoma watu. Labda katika hili ni kwamba kuhusu swala la kuwatuma majini ama kuwatumia majini, ili nadhani Dr. Sule amekuwa ni changamoto ya watu sasa kupata elimu. Kwa sababu tumeona wapo kina Baba Kiliwasha wameeleza vitu vya msingi, japo kuna watu wamemradi. Mimi namtaja kwa sababu namtaja kwa wema, simtaji kama wengine wanavyotaja kushambulia. Ni miongoni mwa watu ambao wametoa elimu kubwa, amenukuu vitabu vya wanachuoni tena kwa mapana yake, lakini pia baada alivyorudi mara ya pili ameongeza zaidi ya upana wa kauli za wanavioni wengine pia ameongeza. Ni kuonyesha wazi kwamba haya mambo ni kwamba watu walikuwa ni elimu hawazijui. Aidha mashehe wengine kwa sababu ya kutaka faida, kwamba kila tiba akijua kila mtu itakuwa biashara, hela zitakuwa hazipatikani. Ndio maana baadhi ya elimu nyingine zilikuwa watu hawajui. Lakini ni kwamba ni kweli kwamba alichokiongea Dr. Sule kina dalili, kwa maana watangulizi wake wapo, ndio Ibn Taymiyyah, lakini bado kuna wengi na kuna mashehe wengi watakuja kufafanua. Na ndio maana vipengele hivyo sana sitaki kuviingilia sana, kwa sababu kuna watu watakuja na vitabu. Mfano Baba Kiliwasha ameongea vitu vya msingi, japo kuna mtu mwingine amemradi, sitaki kumtaja ni nani, lakini kumradi kwake anatoa ushauri, lakini mwisho naona anasema Dr. Sule hatumii majini wema. Yeye kajuaje? Ana elimu ya ghaibu?
Kama ana majini wema, maana yake na majini wapo sasa. Kuna wema na wabaya.
Ina maana wapo kumbe wanatumika, ila Dr. Sule tu sio wema.
Sio wema.
Ile ina maana wakiwa wema anafaa kutumika. Lakini sehemu kubwa imekusudiwa kwa sababu tukiangalia faida na hasara, hasara ni kubwa kuliko faida. Kwa kipengele hicho ndio kinatumiwa. Lakini tayari ina maana yale maneno ambao walikuja kwa ukali tayari washapoa. Kumbe Dr. Sule alikuwa dalili anazo, kwa sababu wapo wanavioni ambao walitangulia. Lakini kabla ya hapo watu walikuwa na mshuti kwa kuonekana ni jambo ambalo amelizua katika Uislamu. Lakini mimi niseme jambo moja. Na baadhi ya watu wengi wanasema kwa nini mnayazungumzia mambo ya majini? Oh, mtasababisha Uislamu kudhoofika. Sio kweli, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakataa kuna majini wema. Na ndio maana niliwahi kunukuu aya Mwenyezi Mungu anasema walman khafa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walman khafa maqama rabbih jannatan, na wale ambao wanahofu kukutanishwa na Mwenyezi Mungu katika mahakama yake, Mwenyezi Mungu atawapa mabustani mawili. Fabi alai rabbikum tukadhiban, ipi katika neema ya Mola wenu mnaoikanusha nyie majini? Na katika tafsiri ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofasiri aya hizi, inaonekana majini walikuwa waliposomewa Qur'an Surah Ar-Rahman walitoa majawabu mazuri kuliko majawabu yaliyotoka kwa wanadamu. Na ndio maana akasema ndugu zenu wa kijini wametoa majawabu mazuri kuliko majawabu mliokuwa mnatoa nyinyi. Kwa hiyo ni maana wapo pia Waislamu ni ndugu zetu. Watu wanaotakiwa kukifahamu ni kwamba kuwatenganisha majini wema na majini waovu. Kwa hiyo mashaitani ndugu zao ni mashirikina na majini wema ndugu zao ni Waislamu. Kwa hiyo majini wapo Wakristo, wapo majini wapagani, wapo ambao hawana dini, wapo wanavyuoni na wacha Mungu wapo. Sasa mtu anapowachukulia majini wote ni mashetani, huko kwanza atakuwa elimu hana na atakuwa anapingana na Qur'an.
Sawa, hapo sasa mimi nina swali.
Naam.
Sio mtaalamu sana wa historia ama wa vitabu, lakini upo mjadala unasema kwamba hata Mtume Muhammad hakuwahi kushirikiana na majini ama kuyaamrisha kwa chochote.
Naam. Sallallahu hajawahi kuamrisha kwa chochote.
Yani hajawahi kuyaamrisha kwa chochote na wala hajawahi kukutana nayo, ila majini yenyewe yalisikia azana wakati Mtume Muhammad anatangaza neno la Mwenyezi Mungu, ndo yakasikia, yalisikia, hayakuja pale kwenye eneo alilokuwepo.
Vizuri. Kwanza unajua mara nyingi sana mimi huwa naziogopa sana comment. Comment ni watu wengi tu ambao wanaweza kaingia, kila mmoja utashi wake atauweka pale. Ni kweli comment ni katika mapitio ya labda msemaji au kilichowasilishwa, ndio wanakuja watu wa comment, wana haki pia ya kuja, lakini ukifuatilia sana comment unaweza ukachanganyikiwa na ukaogopa hata kusema, kwa sababu kuna wengine watakusema vibaya. Lakini kuhusu swala la kwamba mtume hajawahi kuamrisha, maneno sio kweli, kwa sababu kama mtume sallallahu alaihi wasallam, kila aya ambayo imeletwa ndani ya Qur'ani inamhusu binadamu, inamhusu jini. Kama ni amri imeletwa ya kutoa sadaka, inamhusu binadamu, inamhusu jini. Na ndio maana majini pia wanatoa sadaka.
Na hata zama za Mtume swalla salama kuna majini ambao walikuwa wanakuja kutoa sadaka, lakini kuna jini mmoja aliwahi kukutana na swahaba mlangoni, lakini alikuja katika umbile halisia, na yule swahaba akaliona akaanguka, akapoteza fahamu. Na ikafikia hatua Mtume akatoa ushauri kuhusu majini wanapokuja. Na ukiacha hiyo, zipo hadithi ziko wazi tu kwamba Mtume swalla salama anasema Madina, aliwaambia maswahaba akawaambia, katika hii Madina wapo majini ambao wamesilimu, mtakapomuona nyoka anaingia ndani msikimbilie kumuua, kaeni baada ya siku tatu na pia mumsemeshe. Kama ni mwema maana yake atajibu, lakini akiwa ni jini muovu hataweza kujibu, basi uwe muweni. Lakini akiwa ni mwema huenda akajiepusha akakimbia au akatoa majibu. Kwa hiyo majini wema wapo, na Mtume swalla salama kila amri ambayo inamhusu mwanadamu imemhusu na jini. Kwa hiyo tunapoambiwa twende hija, majini wanakwenda hija. Tunapoambiwa tuswali, majini wanaswali. Na ndio maana tunaambiwa hata unapopiga adhana ukiwa shambani peke yako, piga kwa sauti, kwa sababu wapo majini ambao wakisikia adhana watakuwa ni shahidi, kwa sababu adhana wanaisikia na wanajua ni wito kwa ajili ya kufanya ibada. Na ndio maana tunaposwali huwa tunatoa salamu kulia na kushoto. Tunaambiwa kusoma katika fiqh, tunaambiwa salamu pale unawatolea viumbe wa namna mbili. Wapo malaika wapo katika safu, lakini wapo majini wema pia katika sala wanafanya ibada. Na wapo majini ambao ni wacha Mungu zaidi kushinda hata mimi ninayesema na yeyote yule. Kwa hiyo wapo majini ambao waliman khafa maqama rabbihi jannatan, kwamba Mwenyezi Mungu amewaahidi wale ambao wana hofu ya kukutanishwa na Mwenyezi Mungu, basi hao watalipa bustani ya aina mbili. Kwa hiyo miongoni waliozungumzwa hapo, Mwenyezi Mungu aliwaambia fabi ai ala rabbikum tukadhiban, ni ipi katika neema ya Mola wenu mnaoikanusha? Na walijibu majawabu mazuri kwamba hakuna neema yoyote Mola wetu ambao tunaikanusha. Kwa hiyo ni kwamba amri zote, na kuonyesha swali lako kwamba hakuna sehemu Mtume aliwahi kuwapa ushauri ama kuwaelekeza kuwapa amri, ni kwamba amri zote na mafundisho ya Uislamu wamefikishiwa.
Ama kuwafundisha.
Na ilikuwepo sehemu ambao upo msikiti ambao unaitwa Masjidul Jinni mpaka sasa hivi upo. Ni kwamba Mtume swalla sama aliondoka na swahaba. Tena angeondoka peke yake kuna mambo mengi tusingeyajua. Lakini swahaba Abdullah tunaambia aliondoka pale kwenda akacholewa mstari. Kwa hiyo akaambiwa kaa hapa, mimi niache nisogee mbele niwafundishe. Kwa hiyo alikuwa anaenda, sio majini wanamfuata. Acha wale majini ambao walisikia ukisoma surati Jini kwamba qul uhiya ilayya, kwamba imefunuliwa kwangu ya kwamba kundi moja la majini, nafaru minal jinni, kwamba kundi moja la majini lisikia Qur'ani likasema hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu. Ile ilikuwa ni Mtume swalla salama alienda, kuna sehemu moja inaitwa soko la Ukadhi, wakati anasoma wao walisikia. Kwa hiyo lakini pia Mtume alikuwa anaenda kuwafundisha moja kwa moja. Na sio hilo tu, hata hapo hapo binadamu ambao wana uwezo pia wa kufundisha majini, na majini wanaenda kujifunza kwa mashekhe wa Kiislamu, ikiwepo Zanzibar hapo wapo mashekhe ambao maarufu sana tu walikuwa wanafundisha toa darasa na majini wanakuja kusoma kwao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tu. Naam, ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo cha msingi ni kutenganisha baina ya majini wema na majini waovu.
Na maovu.
Kwa hiyo wapo majini wa Kristo, wapo majini wa Islamu. Ni kitu ambacho hakimsababishi eti mtu asisilimu kwa sababu kuna majini wema na majini waovu. Hiyo sio sababu. Kama mtu ni wa kusilimu atasilimu tu kwa kufuata hoja za Uislamu na kuelewa Uislamu. Sio kwa sababu eti ya kuficha kitu kwamba eti ukisema majini wapo Waislamu wakati Qur'ani imesema kwamba si wapo katika miongoni mwetu walioamini na wapo waliokengeuka. Sasa unataka kuficha nini hapa? Yaani unataka ufanye Uislamu ni dini ya mafundisho ya asili. Hakuna kitu cha asili, ila ni elimu tu ilikuwa kidogo.
Vitu viweke wazi, utandawazi.
Naam. Naam.
Tukirudi kwa Nabii Suleiman kwamba aliamrisha majini kujenga msikiti, si ndio?
Ndio.
Lakini mhadhiri mmoja ambaye sitamtaja, yeye alisema kwamba Suleiman hakuamrisha majini ajenge msikiti. Yeye alichofanya alimtumia mzee mchawi. Mzee alikuwa mchawi. Yule mzee akatumia miujiza yake kujenga ule msikiti. Baada ya pale yule mzee akauawa, kujulikana alienda wapi. Na lengo la yule mzee kuuawa ni kwamba Nabii Suleiman alitaka kufahamu miujiza alionayo ni ya aina gani. Yule mzee akagoma kabisa kabisa kutoa siri hiyo, na yule mzee ikabidi auawe. Ikabaki kwamba Nabii Suleiman aliamrisha majini yajenge msikiti, kitu ambacho si kweli. Ni kweli? Kuna ukweli hapo?
Kwa Kwanza hicho kisa mimi siwezi nikazungumza kitu ambacho sikijui, sina taarifa ya hicho cha kwamba kuna mzee mchawi, lakini tunavyoiangalia Qur'ani, Qur'ani inaonyesha kwamba Suleimani alikuwa na uwezo kuamrisha majini, hata walikuwa wakizama katika bahari kwa ajili ya kumchukulia nani madini. Unaona, walikuwa wakizama katika bahari kwa ajili ya kuchukua madini. Kwa hiyo walikuwa wanapata amri kutoka kwa Nabii Suleimani. Ukiacha hilo, kuna kisa kimoja kinasema Nabii Suleiman siku moja aliondoka akaenda katika ufuko wa bahari. Ni kisa hiki ambacho Mtume SAW alikieleza, ila sahil bahari tubsura ajaba. Wakati anaenda katika bahari kwa ajili ya kutazama maajabu yaliyopo katika bahari, akatazama kulia na kushoto, falam yandhuru shay'an, akawa hajaona chochote. Kisha Nabii Suleiman tukaambiwa akarudi akamwamrisha jini katika maifiriti, yani majini wale wakorofi. Akamwambia yule jini, ghuswa fi hadha albahari thumma i'tini bi'ilmi ma tajidu fiha, akamwambia zama katika hii bahari na uniletee kwa ilmu kitu utakachokikuta humo, kile ambacho utakikuta humo. Faghaswa thumma raja ba'da saa, tunaambiwa yule ifirita katika majini akazama katika bahari, kila baada ya muda, baada ya saa akarudi. Faqala, akasema kwa Nabii Suleiman sallallahu alayhi salam, akamwambia inni dhahabtu masirata kadha wa kadha, mimi nimeenda kwa hali ambao ulionielekeza kwenda kule, nimeenda huku na kule, kwamba nimeingia katika bahari, nimetazama kulia, yamina wa shimal, falam andhuru shay'a, mimi nimeangalia kule kulia na kushoto, sijaona chochote. Faraja thalatha marra, kwamba tunaambiwa kwamba alirejea mara tatu, hakuona chochote. Lakini faqala li'Asif bin Barkhiya, kwamba Nabii Suleimani akatoa amri. Hapo kwanza alitumwa jini na Nabii Suleiman. Tukiambiwa kwamba hajawahi kumtuma jini, sio kweli. Nabii Suleimani hapa kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma ifirita katika majini ambaye alimtuma aende akafanye ukaguzi katika bahari. Kwa hiyo ni kama vile Suleimani alikuwa anafanya ukaguzi wa kutaka kujua nini. Lakini baada ya yule jini kushindwa, na kilichosababisha ashindwe ni kwa sababu yule aliyepatwa aliyekutwa na Nabii na Asif bin Barkhiya katika bahari, yeye alikutwa katika kijengo ambacho ni qubati min al-qafur, ni jengo ambalo lina rangi ya kaafur, rangi ya kaafur ni kuba. Sasa wakati anamkuta alileta lile jengo mpaka mbele ya Nabii Suleiman alayhi salam. Baada ya kuliweka lile jengo pale, Suleimani akaliangalia lile jengo uzuri wake. Fadakhala Suleiman la andhura husnaha, kwamba aliingia katika lile jengo Nabii Suleiman ili atazame yule. Lakini alipoizama ndani akamkuta kijana, fahuwa shab la shaibata fi, akamkuta kijana ambaye hana mvi, ni kijana mdogo. Lakini Suleimani alimuuliza, mata ataita huna, ni muda gani ulikuja hapa? Yule kijana akasema fi zamani Ibrahim, akasema tangu zama za Nabii Ibrahim nipo katika hili jengo. Na jengo, tukumbuke jengo hili lilikuwa chini ya bahari. Fanadhara tarikha Suleiman alfa sana wa 400 sana. Nabii Suleimani akapiga hesabu kwamba kuanzia Nabii Ibrahim mpaka kufikia yeye, mpaka huyu kijana anamkuta alfa sana wa 400 sana, ni miaka 1400. Huyu kijana alikuwa katika jengo na hana hata mvi, na alimkuta fahuwa qaimu yusalli, alikuwa amemkuta akiwa amesimama anaswali. Kwa hiyo pia hapo tunaambiwa kwamba Nabii Suleimani alimuuliza maswali yule kijana baada ya kumaliza swala, ndio akamuuliza mata ataita huna, ni muda gani ulikuja hapa? Lakini baadaye kijana ndio alitoa historia, ni kisa ni kirefu kidogo, kwamba sababu za yeye kuwepo katika lile jengo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia huyu kijana aliishi na wazazi wake mpaka mmoja alikuwa ni kilema, mmoja kipofu. Kwa hiyo amewahudumia wale wazazi wake, lakini mzazi mmoja miongoni mwao, mama alimwombea Mwenyezi Mungu kwamba mfanye mwanangu akae katika makazi ambao sheitani hawezi kufika. Sasa yule jini ambao tena Suleimani alikuwa anawatuma miongoni mwa majini wema na majini sheitani. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, huyu jini aliyetumwa alikuwa si jini mwema, lakini alitumwa akatekeleza amri. Akatumwa Nabii Suleimani, lakini alipofika pale hakuona chochote kwa sababu huyu mama alimwombea mwanae kwamba mweke mwanangu katika makazi ambayo sheitani hawezi kufika. Kwa kilichomzuia kumuona yule kijana ni kwa sababu ya dua ya mama yake. Ndio maana dua za wazazi ni muhimu. Lakini pia kwa nini aliishi muda mrefu?
Kwamba baba yake kabla hajafa alimwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mpe mwanangu umri mrefu katika toa yako, kwamba mjalie mwanangu aishi umri mrefu lakini katika toa yako. Hii ikawa sababu miaka 1400 kijana huyu yupo katika lile jengo chini ya bahari, hali ya kuwa akiwa anafanya ibada. Kwa hiyo swala la kwamba Suleimani alikuwa hawatumi majini sio kweli. Suleimani alikuwa anawatuma majini wema na wasiokuwa wema pema, pia kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hoja ya Suleimani kuwatuma majini, kwa mujibu wa hadithi hiyo, Suleimani alikuwa anawatuma tena miongoni mwao wengine sio wema. Yaani mfano kama leo itokee Dr. Sule au mimi, si tuzungumzie tu Dr. Sule, hata mimi hapa Mungu anaweza kanipa na mawe ya kutosha, yani na pesa, nikaamua kujenga msikiti. Naweza sichague kwamba huyu fundi lazima awe Muislamu. Naweza kawachukua hata Wakristo wakajenga, nimewatuma na nimewalipa ujira wao, lakini waliojenga sio Waislamu.
Inaruhusiwa kumbe? Sio Waislamu.
Na hata unapoona misikiti inajengwa haina maana wale wakandarasi au nani wale mafundi kwamba wote ni Waislamu, sio kweli. Kwa hiyo ikitokea kwamba eti kuna Mkristo kajenga msikiti, eti ionekane sio msikiti kwa sababu kuna kafiri kajenga, hiyo itakuwa inaonekana ni akili ndogo tu za kitoto. Kwa hiyo cha msingi tu ni hicho kwamba Suleimani aliwatuma miongoni mwa majini. Swala la kwamba si mchawi aliyehusika kujenga msikiti, labda alijenga kama mkandarasi, siwezi nikakataa, ndio maana nikasema hiyo mimi sijui.
Mchawi alijenga jengo hilo. Okay.
Kama alijenga kama, yani nikimchukua leo Mkristo akanijengea nyumba, akajenga msikiti na ana utaalamu wa kujenga, eti niache. Mbona siku zote mwezi wa Ramadhani hasa watu wa Kariakoo hapa tunakula mafutari, unategemea wanaopiga futari wote Waislamu wale? Siku nyingine si Wakristo wale.
Hapo hapo sasa.
Sasa unaweza ukasema eti futari saumu itakuwa jasiri kwa sababu aliyepika futari Mkristo. Hiyo sio kweli. Maadamu ni kitu cha halali wala hakina shida. Ndio hivyo.
Sawa Shekhe.
Naam.
Najua tuna mengi ya kuzungumza mimi na wewe, tuna vitu vingi vya kuwaelimisha watu huko mtandaoni na watu wengi ambao wanataka kujifunza historia hii. Lakini mimi na wewe kuna vitu vingi watu tunazungumza.
Naam.
Na katika mazungumzo yetu tunajadili mambo mengi, ikiwemo pia mambo ya majini, mambo ya nini. Kuna siku uliwahi kunidokeza, uliwahi kuongea na simu, yani na jini kwenye simu. Lakini hiyo ukiacha, aliwahi kutokea jini kwenye muadhara mnafanya na akajitokeza kabisa akawaonesha ni mimi hapa, na baada ya hapo hamkuona alipitia wapi. Labda kwa faida ya watu ambao wanaamini majini hawapo, kisa hiki unaweza ukatuhadithia kidogo?
Unajua
Tukianzia kwa huyu wa Zanzibar, huyu aliyekuwa mnapigiana simu. Ni Zanzibar ni wapi? Wewe ndo nafikiri ndio unajua.
huyo yuko Zanzibar. Yuko Zanzibar. Unajua matukio haya hasa wengi, na siwezi kusema tu Waislamu, inawezekana hata wasio Waislamu wengine kuna baadhi ya mambo yanatokea na wanaweza wakaona. Mimi kwa mimi binafsi tu, mimi binafsi kwa akili yangu timamu nishaona majini si mara moja sio mara mbili. Na kuhusu kisa cha majini kutumia simu, sio mara moja sio mara mbili. Jini anaweza akatumia simu na mkawasiliana mkazungumza, na akiamua kujitambulisha akajitambulisha kwamba mimi ni fulani. Na ndio maana hata jini ambaye alikuwa na tabia za kuongea kwa simu na alikuwa akijitambulisha kwangu, alikuwa anaitwa Mansuri. Alikuwa anataja jina lake kabisa kwamba mimi sio mwanadamu, mimi ni jini, naitwa jina langu Mansuri.
Wa kiume huyo.
Na hata kwa sababu majini nao kwenye mitandao wamo, na kama anasikia huyo jini pia anaweza akacomment pia kwenye mitandao, sijui wanaperuzi kama kawaida, kwa sababu wanaishi maisha ambayo tunaishi.
Kwamba wanaperuzi na wenyewe. Acha basi.
Majini wapo wataalamu mbalimbali, wapo madaktari.
Mansuri kama upo utakomenti hapo chini.
Yaani Mansuri kama yupo anaweza akacomment. Hivi ni vitu ambavyo kwa sisi, kwa mtu mwingine kueleza vitu kama hivi inaonekana vitu vya ajabu, lakini sasa naona imefika kipindi chake vya kuvieleza.
Visemwe, viwekwe wazi.
Ehe, na miongoni mwa vitu ambavyo kwamba majini pia wanaweza wakaishi pia na wanadamu katika maisha ya kawaida. Na kwa mujibu wa hadithi ni kwamba majini wamefundishwa. Kuna maneno akiyazungumza anabadilika, anaweza kuwa mwanadamu kamili. Katika hadithi pia pitia kitabu Al-Wiqayatu Liinsan min aljinni wa Shaitan. Hiki kitabu ukienda kukisoma, vio vitabu ambavyo vimefasiriwa kwamba kinga ya binadamu dhidi ya jini na sheitani. Ukisoma tena sasa hivi wameviboresha, kila ulichozungumza wameweka hadithi na ushahidi unatoka sehemu gani. Vitabu vinauzwa shilingi 10,000, Kariakoo vipo pale. Ukienda karibu na duka la Swaimu kwa nyuma pale, kuna juzi pia kuna kitabu pale nimeenda kununua shilingi 10,000, havijaongezeka bei.
Watu tukanunue jamani, tukanunue tupate elimu.
Watu wanunue vitabu wasome. Na ndio maana kwa hiyo majini kuna usemi ambao Mwenyezi Mungu amewafundisha. Jini hawezi kujigeuza yeye kama yeye, lakini anaweza.
Okay.
Jini unaweza usimuone kwa umbile lake la asili, Lakini pia kuna maneno wamefundishwa kwa mujibu wa hadithi zilizowekwa pale kwamba akiyasema yale, akiyatamka yale maneno anakuwa kiumbe fulani. Anaweza akawa nyoka, anaweza akawa ng'ombe, anaweza akawa vyovyote, hata binadamu, kwa akipitia hayo maneno kuyasema, ambao tayari wameshafundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo baadhi ya majini wanajua hilo. Na ndio maana nikupe siri moja, haya mambo kwa sababu yamefikia watu yasemwe sasa. Kwa mfano kama watu ambao wana, yani wenye hawa, kuna hawa masonara. Masonara sijui kama ni wote, lakini baadhi yao wanajua. Baadhi yao wanajua kwa sababu wateja wengi wa vitu vya thamani si binadamu, ni majini. Na ndio maana sitaki kulisema sana kwa sababu wataalamu watakuja, kuna mashehe ambao wana elimu ya vitu kama hivyo, wanaweza kaja sisi tunagusia kama kuchokoza, lakini kuna watu watakuja kuyasema, kuyaweka wazi, aidha wanaweza kawa na lugha nzuri ambazo zinaeleweka, sababu muda mwingine lugha zinakuwa ni tata, kwamba unataka ukizungumza lakini lugha yako inakuwa bado ni tata, kwamba watu watakuelewaje.
Wafasiri wa mambo.
Lakini ni kwamba wateja wengi wa vitu vya thamani ni majini, sio binadamu. Na ndio maana unaweza kukuta duka mtaani kwako kuna sonara wa karibuni watatu wanne, lakini unaweza kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni usione mteja. Lakini wenzio jioni wakifika wanahesabu pesa.
Kama kuna ukweli.
Na ukitaka hivyo fanya uchunguzi wa hilo. Fanya uchunguzi wa hilo kwenye sonara. Sisemi wote, lakini baadhi wanajua. Lakini vitu ambavyo wanatakiwa wavifanye, kila duka la sonara lazima ukute kioo cha tinted. Sidhani kama ni yote, lakini mimi kwa utafiti wangu pia nimefanya utafiti. Na wewe fanya utafiti, yani usiwe unapinga tu. Fanya utafiti. Utakuta unawezekana mtaani kwako hapo sonara, tena uswahilini tu. Ukiangalia mtu wa kununua dhahabu pale hayupo. Lakini kuanzia asubuhi unaweza ukamwona mtu mmoja, saa nyingine kaenda kuulizia bei tu. Lakini unakuta mwenzio jioni anahesabu pesa. Pesa anatoa wapi? Wateja wengi ni majini. Na ukiangalia Kariakoo ile, wapo baadhi ya wauzaji madukani si binadamu, ni majini. Lakini unaweza ukamuona kama mtu kama kawaida, kwa sababu wapo majini ambao wana sura, wana maumbile kama binadamu wapo, ndio wapo.
Wafanyabiashara tu kawaida.
Lakini hili naizungumza kwa sababu mimi binafsi kuna dua moja niliwahi kuisikia kwa shekhe mmoja, ila nitataja mpaka eneo. Kama kuna watu husika watakuwa kwenye media watakuwa ni mashahidi kwa ile ambao nalizungumza. Nitataja baadhi ya maeneo na kisa ambacho kilitokea, na shekhe aliwahi kufundisha dua. Sitaki hii dua niiseme. Ukihitaji nitafute, ukihitaji nitafute kwa wakati wako na uigharamie hii dua. Kwa sababu hii dua nishai kuifanyia kazi na matokeo yanatokea hapo hapo. Zipo dua ambazo za kumuomba Mwenyezi Mungu na majibu yanakuja ya ghafla. Zipo dua. Sisemi humu kwenye mtandao, lakini anayehitaji ataigharamia. Usiniambie tu kwamba unitumie message unifuate inbox uambie hiyo dua nitakwambia, sikuambii. Ila nitataja sehemu ambayo shehe alifundisha. Kwa watu ambao walikuwepo maeneo kwa miaka hiyo, watakuwa hii dua wanaifahamu, labda wao wamesahau. Ukifika maeneo ya Tanga, sehemu moja kati ya Bungu, Dindila, katika maeneo haya sikumbuki ni kijiji gani, kuna shekhe mmoja nitamtaja jina, lakini nahisi kwa sasa huenda ni marehemu, sijui kama ni mzima. Kwa watu wa Tanga wilaya ya Korogwe, kuna shehe mmoja alikuwa anaitwa Abashiri. Abashiri alikuwa ni msomi, nadhani aenda kusoma nje, lakini alikuwa ana kawaida ya kukosoa mtu akiwa amekosea, amsemei pembeni, anamwambia hapo hapo. Mfano katika ziara zile za kusoma maulidi, zilikuwa baadhi ya maeneo zinafanyika mchana, usiku. Ilikuwa mtu akisoma ile maulidi akikosea, shehe alikuwa ana elimu kubwa, anajua huyu herufi hii kaigeuza, hii hapa sio sahihi, tafsiri itabadilika. Alikuwa anakosoa pale pale. Lakini kuna siku moja watu waliokuwa wanakosolewa wakaandaa mazingira ya kumfanyia shekhe uhuni. Wakaandaa bakola, wakakubaliana kwenye maulidi fulani, kwenye kijiji fulani, nimesahau tu jina la kijiji, lakini shei kwenda hicho kijiji, na ni maeneo pia sio mbali na nyumbani. Yule shekhe wakati ameandaa, amealikwa kama mgeni pia kwenda kusema kama shekhe, watu wakawa wamejipanga na bakola zao, wakiwemo maustadhi, baadhi ya maimamu, wakaona huyu shehe tushamchoka, wakajiandaa kwa ajili ya kumfanyia kumwadabisha. Yani kwa akili zao wakawa wanamuadabisha shekhe, siku ampige bakola. Wakati amesimama kwenye mimbari, yani walikuwa wanatengeneza kimimbari, mtu anazungumza akiwa juu.
Wale jamaa walijitokeza pale wakati shehe anaanza kutoa mawaidha tu, anatoa salamu, wakajitokeza na bakola zao. Wakati wanajitokeza wampige shekhe, shehe alichuchumaa chini tu akaomba ile dua, sihitaji. Baada ya kuomba, ni dua fupi tena maneno mafupi tu, lakini baada ya kuiomba ile dua, naijua hiyo dua.
Yaani wewe unaijua hiyo dua? Ah, nitakutafuta.
Baada ya kuiomba ile dua, ghafla pale waliona nguruwe. Kule kuna mashamba ya chai yale. Nguruwe walitoka kwenye mashamba ya chai, wakati maeneo ya nguruwe hakuna wapoli. Lakini wa ghafla waliona nguruwe walikuja kwa idadi ya watu walioshika bakola. Kila nguruwe alikuwa anamfuata aliyeshika bakola. Kilichokuja kutokea ni wale nguruwe walianza kuwafukuza wale maustazi walioshika bakola. Kisa hiki ni maarufu na watu wa Tanga wanakijua, wilaya ya Korogwe, maeneo ya Dindila. Wanajua. Sikumbuki ni kijiji gani, nimesahau kwa sababu hii imenijia ghafla. Lakini kama ningekifanyia utafiti naweza nikakijua ni kijiji gani. Kwa hiyo nguruwe alikuja kwa idadi ya watu walioshika bakola. Kila nguruwe anamfukuza aliyeshika bakola. Watu walikimbia, wengine walivunja miguu, wengine waliumia. Baada ya pale mtu alipokimbia kuacha shehe kuachwa peke yake, watu walikimbia wote pale. Ghafla nguruwe wale wakatoweka. Yaani hawakuonekana wamepotelea wapi, na sehemu ambazo ziko wazi. Kwa hiyo ni dua ambayo aliiomba shekhe. Na siku alipokuja kwenye hadhara nyingine akahitaji hiyo dua na mimi nikaipata hapo hapo. Kwa hiyo ikawa ni sababu alihitaji sasa ile dua kwamba watu wakaijua.
Alitaja pia baada ya hilo tu. Ah.
Na hiyo dua mimi nishai kuitumia. Nataka nieleze maajabu ya niliyopata kwenye hii dua.
Upanga.
Na haya nazungumza, Allah ni shahidi. Sizungumzi kwa ajili ya kujipendekeza, lakini dua ile ile siku moja tuliwahi maeneo ya sehemu moja inaitwa Mkalamo, Pangani. Mkalamo ziko mbili.
Tanga hiyo.
Kuna upande ni Pangani, upande ni Handeni. Sasa kuna siku moja tulienda kuwinda wale sungula wa pori wale. Tulikuwa tumebeba, kila mmoja amebeba maji yake ya kunywa, tulibeba mihogo ya kuchemsha kwa ajili ya kwenda kula kule njiani. Wale sungula kwa kipindi hicho ilikuwa, yani kipindi hicho watu walikuwa wanaweza kuinda sungula tofauti na sasa hivi sheria ziko, ni miaka ya nyuma kidogo. Nikiwa mimi, baba yangu na ndugu yangu mmoja na jirani yetu mmoja. Wakati tumeenda kule, maji yale yakaisha, jua lilikuwa ni kali, unajua linawaka mpaka linakuwa lekundu. Nikashikwa na kiu mimi ya kufa kabisa, nikawa nashindwa hata kutembea. Wenzangu wakawa na nguvu. Baba akaniambia, lakini wewe usishai kusema kwamba kuna dua mmefundishwa na shekhe, iombe basi. Nikakumbuka hiyo dua. Baba yangu mzazi marehemu, Mungu amrehemu, aliniambia hayo maneno. Nilivyoomba ile dua, wakati tunatembea tukabidi tulikuwa tumepotea, hatujui njia ya kurudi. Tukatokeza kwenye reli ya kwenda Kilimanjaro hii. Ikawa sasa pale ndio ramani yetu, turudi nyuma ili tufike kwenye mji, turudi nyumbani sasa. Sehemu moja inaitwa Mkalamo. Wakati tunaenda ghafla kwenye reli, tukaona kinjia kimeingia kwenye majani hivi. Nikamwambia baba, inawezekana hii njia huku kuna watu wanaishi. Yaani ni njia kama vile mtu amepita leo tu. Unajua mtu akipita kwenye majani kuna makanyagio yanapita hivi, unajua huyu mtu kapita leo, sio kwamba makazi ya mtu kupita kila siku. Wakati tunapita kile kinjia, tukapanda kimlima, tukashuka chini, tukupanda mbele hivi tukaona kuna mashina ya mipapai, migomba, lakini kuna kibanda cha yani kina miti minne tu hivi. Tukamkuta babu ana jino moja. Yaani kimkadiria umri wake labda ni miaka 120 au na 30 kwa namna alivyokuwa anaonekana. Lakini pembeni kuna mtungi wa maji. Kuangalia mbele huko hakuna njia. Tukaona kijiko jiko hapo ambao kuna chakula kimepikwa, ugali wa muhogo, lakini kwa chini tunaona moto ule kama kupika amepika asubuhi. Yule babu tukamsalimia. Tulipomsalimia akaitika, mnasemaje? Tukamwambia tuna kiu ya maji. Akasema maji hapo kwenye mtungi. Cha ajabu yule babu hata kuinuka hawezi. Tukajiuliza haya maji nani kamchotea? Lakini kwa sababu tulikuwa tuna kiu tukanywa yale maji. Na kingine akatuambia chukueni majani ya mgomba myakunje afu choteni maji. Cha ajabu yale maji tunachota hayaishi. Kimtungi chenyewe kidogo. Tukachota yale maji tukaweka kwenye majani ya mgomba tukayakunja hivi tuondoke tunywe njiani. Sasa tukajiuliza wakati tunageuka nyuma, mzee ndo mimi sikuwa na akili ya kujua kwamba yule ni jini. Lakini mzee aligeuka nyuma, baba yangu mimi. Baada ya kugeuka nyuma, kile kijumba kimepotea na pale ni majani matupu. Baba ndo akatambia yule halikuwa sio binadamu. Kwa hiyo ina maana ile dua ilikuwa Mwenyezi Mungu alichojalia, alijalia ni kiumbe ambaye ametusaidia maji. Eneo ambao maji hakuna kabisa, hata kujiuliza kwamba yeye ameyachota wapi. Hatujui kwamba ameyachota wapi, lakini alipotea. Hicho ni kisa ambacho kilinitokea mimi.
Cha kweli kabisa wewe mwenyewe.
Ni cha kweli, ni cha kweli. Kwa hiyo vitu hivi vipo.
Kwa hiyo kwamba kiumbe kuwa anaweza kumsaidia kiumbe mwingine, hilo linawezekana na sio ushirikina. Na kama ni ushirikina kutegemea, ni mfano leo kuna CCTV kamera.
CCTV.
CCTV kamera zinawekwa kwa ajili ya ulinzi. Kwa hiyo tuseme labda mtu ambaye atakuwa ameweka ile atakuwa ni shiriki, kwa sababu ulinzi amtegemee Mwenyezi Mungu. Sio kweli.
So
Tunaona misikitini watu wanaiba mpaka viatu, unakuta tangazo tahadhari na viatu, na kuna watu tayari msikitini wamewekwa, ukifika pale lazima ukabidhi viatu, vinawekwa kwa namba.
ni nyumba za ibada.
Ni kwamba yote ni kuzuia wizi. Sasa usiseme kwamba wewe msikitini humu hatuweki mlango kwa sababu nyumba ya Mungu analinda Mungu. Hapana, watu wataiba. Watu wanaiba mpaka balbu. Balbu ya 1000 anaiba, ya chooni anaiba. Kwa hiyo eti kwamba tukiweka mlango kwamba wewe utakuwa hujiamini, unaweka mlango, unaweka geti, humwamini Mwenyezi Mungu, sio kweli. Kujilinda kumo.
Haya mambo yapo.
Haya mambo yapo. Kwa hiyo ndio cha msingi tu ni kwamba majini wapo, watu wapate elimu.
Elimu. Watu wapate elimu.
Lakini naamini kwamba haya Dr. Sule hakuyafanya tu kwa yeye, labda Mungu ameona tu kwamba kupitia wakati huu sasa watu wanaweza wakapevuka.
Ifike.
Na ndio maana angalia vitabu alivyokuja navyo Baba Kiliwasha. Na pia wapo mashehe wengi tu tunawasiliana nao, na mashehe wengi tu wanasema ngoja na sisi tuingie sasa tuanze kuweka vitu vieleweke. Lakini hizi elimu wapo mashehe wanazijua vizuri.
Viende hewani.
Lakini inawezekana pia si kila shehe kwamba anajua elimu hizo. Kama hajasomea tiba hawezi kujua. Na mwingine inawezekana ni shehe tu anatoa fatwa lakini uwezo wake.
Okay. Na ndo swali langu nilikuwa nataka tumalize nalo.
Naam.
Kuna yani hili ndo swali nilikuwa nataka tumalize nalo. Tuna mengi ya kuzungumza mimi na wewe, yako mengi hatuwezi kumaliza, lakini swali langu ilikuwa ni kwamba kuna elimu ya tiba alafu kuna shekhe anaweza akawa na elimu mbili, elimu ya tiba na elimu ya mambo ya dawa kawaida tu hizi.
Naam.
Na pia kuna shehe ambaye anaweza akawa na kitu kimoja tu, yeye hajui tiba, hajui kama tiba ipo wala huwa inafanyika.
Kujua anaweza wote wanajua, lakini kuwa na fani hiyo hajui, kwa sababu pia wapo mashehe ambao ni mashehe wakubwa, lakini akipata janga na kupigia simu, shehe bwana, hapa mwanangu amefanya hivi. Kama angekuwa anajua yeye angemtibia mwanake.
Anamtibia.
Ndio maana kila mtu una kila kitu ni fani. Inawezekana. Na pia kitu kingine labda niseme, shekhe anawezekana anajua hata kusoma hizo dua, lakini uelewe hii kuna kitu kinaitwa buruhani, ambacho kila mwanadamu ana buruhani yake. Unaweza ukalazimisha kazi ikiwa sio yako, haikubaliki. Na wapo mashehe ambao anaweza kamsomea mtu au kumpa mtu dawa asipone kupitia mkono wake. Lakini wapo ambao wanaweza akatoa tu dawa, akitoa dawa tu kumpa mtu, Mwenyezi Mungu anatia baraka katika ile dawa, inamponyesha mtu. Kwa hiyo ikiwa kazi sio yako usilazimishe. Na ndio maana kazi hii ya tiba pia kuna madhara mengi. Wapo baadhi ya mashehe wengi wamekufa kwa kudhuriwa na majini, na si katika wahadhiri pia wapo. Yupo mhadhiri mwenzetu mmoja aliwahi kumfanyia mtu dua, lakini jini, sitaki kumtaja tu, itakuwa kama namdhalilisha, lakini miongoni mwa wahadhiri, lakini wahadhiri wenyewe tunamjua ni nani, kwamba aliwahi kwenda kumsomea mtu na jini akatoka kule akamuingia yeye, ikawa sababu ya kifo chake. Na hapo matukio mengi tu, maustadhi wengi tu ambao ameitwa kwenda kusomea dua sehemu, mgonjwa anapona, yeye maradhi anamuingia mwenyewe. Wapo. Kwa hiyo pia si kazi ambayo kwamba kila mtu anaweza. Kila mmoja ana kazi yake. Kuna hata madaktari hao wa kawaida wa kizungu, tunaosema wa kizungu, kwamba kuna mwingine akimchoma mtu sindano lazima avimbe, kama ni paja linavimba, kama amemchoma mkononi anavimba. Lakini mwingine akichoma sindano mtu hata maumivu hasikii. Kwa hiyo pia inategemea na mkono. Na ndio maana wengine anakuambia, mkono wa daktari huu mbaya sana huu.
Mkono.
Mtu akichoma lazima sindano lazima avimbe. Kwa hiyo kila mtu ana fani ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Elimu ya tiba wapo ambao wana elimu yana nayo, na ndio maana sisi ambao tunafanya tiba Mwenyezi Mungu ametuwezesha tufanye hivyo. Lakini kuna mwingine usilazimisha kama hujui alafu ufanye. Kuna mwingine tu anaweza akasoma sura chache tu na mtu anapona, majambo yake yanafanikiwa, wala hajasoma dua nyingi. Kwa hiyo kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa karama zake. Kwa hiyo kila jambo lina watu wake, kuna watu wana jambo lao. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa.
Naam.
Hayo majambo ambayo unayasema na mimi mwenyewe pia nishawahi kuyaona hata kwa dokta pia. Kuna mtu anaweza kaja yuko hoi kweli, lakini akimuona dokta hata kama hajamtibu, yani akizungumza tu hivi unaona mtu anakwambia mimi saizi afadhali.
Naam. Akizungumza tu tayari.
Kuna mama mmoja Arusha alikuwa yani yeye alikuwa na miaka kama miwili hajawahi kukaa chini.
Naam.
Yeye anasimama tu.
Ndio.
Anasimama muda wote anasimama. Lakini alifika kwa dokta siku ya kwanza akakaa kwenye kiti mpaka anashangaa. Sijawahi kukaa chini. Mpaka anashangaa, hajafanyiwa chochote. Kwa hiyo unachozungumza na nafikiri Kinaeleweka. Sasa kama wewe pia ni mtaalamu wa tiba, watu wanaweza wakawa wanataka namba yako ya simu hapa, tutajie mawasiliano yako, tukipata mada nyingine tutakuja tuzungumze ili sisi tufunge kipindi.
Namba zangu ni 0714849463, 0714849463. Hiyo ni namba pia inapatikana WhatsApp. Basi katika ushauri na nini tunaweza kupeana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna daktari ambaye anaweza akamponyesha mgonjwa, ila mponyeshaji ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Hakuna dawa inaweza ikamponyesha mgonjwa, lakini mgonjwa anaponyeshwa na Mwenyezi Mungu. Ile dawa inakuwa ni sababu tu. Kwa hiyo hata sisi kama mimi nimefanyia mtu dua akapona, si kwa sababu labda mimi ni mcha Mungu, hapana. Ni kwamba Mwenyezi Mungu ametaka kupitia mimi mtu huyo aweze kupona. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anahitaji kufanyiwa dua, basi kwanza ajue Mwenyezi Mungu ndio anafanikisha, si mtu fulani, isipokuwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu anaweza akafanikiwa. Ni wewe mwenyewe ambaye unatakiwa kufanyiwa dua, kwanza uwe na imani, ujue Mwenyezi Mungu anaweza. Kuna sehemu ambayo unaamini kabisa hapa haiwezekani, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inakuwa ni jambo lepesi tu. Inshallah, baada ya kusema haya kwa leo, mimi naomba niishie hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazisubiri komenti zenu ndugu zetu ambao mnafuatilia Islaah Islamic TV sambamba na vyombo vingine popote ambapo unaona, tunasubiri komenti zenu ili tuendelee kuwapa elimu. Kama kuna kitu hujaelewa, kuna kitu hujajifunza vizuri, hujaelewa, una maswali umeyajenga, basi tuweke komenti yako hapo chini ili tuweze kufanya vipindi zaidi na zaidi kwa ajili ya kutoa elimu. Mimi naitwa Jamal, hakikisha on like na subscribe, kushare na comment ndio kitu cha msingi katika mitandao yetu ya kijamii. Hicho ndicho kinatupa nguvu ya kuendelea kufanya kazi yenye ufasaha na yenye uweledi wa hali ya juu. Karibuni sana ndugu zetu. Mimi naitwa Jamal, tukutane tena wakati mwingine. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.